Leo nipo hapa kuelezea ni jinsi gani wanyamapori wanaweza kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuwa na athari kubwa na mbaya zaidi kwa wanyamapori. Wanyamapori hawa ni kama kubadilisha mazingira yao asilia, pia kuharibu mifumo ya ekolojia. Athari hizi zinaweza kuwa kama muda wa kuhama na kuzaliana. Na kama tunavyojua wanyama pori wanategemea ishara mbalimbali katika kuhama na kuzaliana. Ishara kama vile kupanda kwa joto, ishara nyingine ni kama urefu wa siku. Hivyo basi mabadiliko ya tabia nchi yanavyotokea inawachanganya wanyama kujua ni kipindi kimeshabadilika cha hali ya hewa au muda gani. Kwa hiyo basi inawapelekea kuharibu. Mnyama anajua ni kipindi cha kuzaliana, kumbe muda unakuwa hujafika, lakini ni kutokana tu na mabadiliko ya tabia nchi, labda kumekuwa na hali ya joto, basi mnyama anashindwa kuelewa ni kipindi gani sahihi. Na pia katika kuhama unakuta kuna wale wanyama wanaohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ikitokea tu hali ya mabadiliko, mnyama inamchanganya kujua labda ni kipindi sahihi cha kuhama au sio sahihi. Hivyo basi anaweza akawa anahama na pia anazaliana, lakini kikawa sio kipindi sahihi ambacho kitawaletea madhara watoto wao ambao watazaliwa. Unaweza kuta labda ni kipindi cha ukame, lakini watoto wakazaliwa. Athari nyingine inaweza kusababishwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa wanyamapori ni hali joto kupanda. Hii huweza kuathiri wanyamapori. Sasa kuna aina ya wanyama wanaoishi kwenye viwango fulani vya joto. Hivyo joto likiongezeka kupita kiasi zinaweza kuwaathiri katika kuzaliana kwao, ambapo inaharibu mfumo mzima ya uzalianaji. Maana mpaka leo sio binadamu tu ambao wanasababisha kutoweka kwa baadhi ya wanyama, ni pia katika mabadiliko ya tabia nchi kunaweza kukasababisha kwa baadhi ya wanyama kupotea. Kupanda kiwango cha bahari. Kama tunavyojua kuna wanyama pori wanaoishi baharini. Hivyo kupanda kwa kiwango cha bahari kunasababisha yale maeneo ya pwani kuharibiwa na maji. Hivyo basi wanyama na ndege wanaotegemea kuzaliana katika kule kwenye pembezoni mwa bahari na ndege wanaotegemea maeneo hayo kutaga mayai, maeneo yao yanakuwa yameharibika. Hivyo mabadiliko ya tabia nchi yanachangia uharibifu wa maeneo ya mazalia, pia makazi kwa wanyama. Athari nyingine, asidi ya bahari kupanda. Kuongezeka kwa kaboni dioxide katika anga hewa kunaongeza asidi katika bahari, na tunavyojua baharini kuna viumbe wengi wanaishi, ambayo asidi hiyo inaweza kuathiri katika mifumo yao ya kiikolojia, hivyo wakashindwa kuzaliana, pia ikawapelekea hata kushindwa kuongezeka katika kuzaliana kwao. Athari nyingine ni mabadiliko ya upatikanaji wa chakula. Tunavyojua kuongezeka kwa joto inaweza kukabadilisha upatikanaji wa chakula, na kwa wanyama kama wale wanaokula majani, majani yakikauka wanahama maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta chakula. Hivyo kwa wale wanyama wanaokula nyama, mifumo yao inaharibika kwa sababu wenyewe wanategemea wale wanyama wanaokula majani ili waweze kujipatia chakula. Kwa hiyo wale wanyama wanaokula majani wanahama kwenda kutafuta chakula. Nyingine ni mimea na magonjwa vamizi. Kuongezeka kwa joto kali zaidi kunasababisha kuwepo kwa mimea vamizi na magonjwa ambayo yanasababishwa na kuongezeka kwa joto. Mimea vamizi ikija kwenye maeneo ya wanyama inaweza kustawi zaidi kuliko ile mimea ambayo ilikuwepo katika hayo maeneo, ambayo unakuta mimea vamizi hailiwi na wanyama. Kwa hiyo mimea vamizi ikistawi zaidi inamaanisha chakula kwa wale wanyama ambacho wanategemea ni aina fulani ya majani, na mimea vamizi ikavamia eneo, ni kwamba kunakuwa na ukosefu wa chakula ambacho kinaliwa na wanyama. Hivyo inapelekea kuwa na ukosefu wa chakula kwa wanyama wanaotegemea majani ambayo yametawaliwa na mimea vamizi. Na pia kama tunavyojua kuna magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na kuongezeka kwa joto kali. Athari nyingine ni maeneo ya barafu. Kama tunavyojua kukitokea mabadiliko ya tabia nchi, joto huwa linaongezeka sana, hivyo barafu kwenye hayo maeneo inayayuka. Na tunajua kama kuna wanyama kama dubu na sili wanaoishi kwenye barafu na wanategemea barafu katika uwindaji wao na pia katika kuzaliana. Hivyo barafu ikiyeyuka inakuwa sio mazingira ambayo yanaweza kuwafanya waishi vizuri katika maeneo yao. Athari nyingine ni kama upotevu wa bayoanuai, ambazo kukijumlisha kuongezeka kwa joto, ukosefu wa mvua kunasababisha baadhi ya wanyama kupotea kabisa au kuwa katika hatari ya kupotea. Tunavyojua wanyama waweze kuwepo wanahitaji chakula na maji, hivyo kukitokea mabadiliko ya tabia nchi Vyanzo vya maji vinakauka, majani yanakauka, hivyo inasababisha baadhi ya wanyama kushindwa kusurvive kwa kutokana na ukosefu wa chakula na maji, na mifumo mizima ya ekolojia inaweza ikaharibika kutokana na mabadiliko ya athari ya tabia nchi. Athari zote hizo zinatuhitaji kushirikiana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Climate change is real, we must act now.